Natumai hujambo ndugu shabiki wa simulizi za RYE. Karibu tena kwenye Daku sehemu ya 9. Kama wewe ni mgeni, usikose kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Romancer Youth Empowerment. Anayekusimulia ni mimi rafiki yako Rabia Ali, na mtunzi wa simulizi hii ni Mr. Romancer. Tuendelee tulipokomea. Giza limeshamiri, saa 1:30 jioni. Umar kafika eneo la fukwe za bahari kuliko na mgahawa mkubwa wa kisasa. Eat It ni maneno yaliyosomeka kwa ukubwa kwenye moja ya mabango yaliyopo mbele ya mgahawa huu. Hili ndio jina lenyewe la sehemu hii, mgahawa maarufu wenye kujaziwa sifa kutokana na huduma zake. Umbali wa sehemu hii kutoka anakoishi Umar ni takriban kilomita 5. Umar anapokea simu akiwa pale nje ya mgahawa. Yes mami, nimefika muda huu na kusubiri. Ndiyo, niko hapa Eat It. Umar anamaliza kuongea kisha anarudisha simu kwenye mfuko wake wa suruali. Kaagana na Lucy wakutane pale kwenye mgahawa. Hapa ndipo anapokuja familia ya Bwana Michael kwenye mtoko wa kifamilia. Huku nyumbani kwa Ustadh Said iftari imeshapita. Familia ipo sebuleni akiwemo Sharifa, Ustadh Said, mkewe Bi Arafa na mwanao Amina. Kwa kweli matobosha umeyajulia, ni wewe umeyapika haya? Ustadh Said anamuuliza Sharifa. Bi Arafa moyo unashtuka ila mwili umebaki kuigiza kama hajasikia kitu. Ndiyo, nimepika mimi Ustadh. Sharifa anajibu. Amina yupo kimya kisha anainuka na kuviondosha vyombo vilivyotumika kwenye mlo. Sharifa, unajua mashallah, unapika kama mke wangu. Amina, niwekee haya matobosha nitakula daku. Ustadh Said anamsifia Sharifa kisha anaamrisha mwanawe kumuhifadhia chakula kilichokuwa kimebaki. Sasa Ustadh Said, mie yangu yalikuwa hayo. Nashukuru kwa utu wako na maneno yenye busara. Hakika nimemsamehe Arafa na pia naomba msamaha, ni shetani tu yule. Sharifa anaelezea kwa unyenyekevu baada ya Amina kuondoka pale sebuleni. Mashallah, hivyo ndio inatakikana. Karibu sana muda wowote, hapa ni kwako pia. Na hiyo ndio dini yetu. Maelewano ndio dawa ya kudumisha urafiki wenu, mke wangu. Ustadh Said anawaambia wote Sharifa na mkewe. Bi Arafa anaitikia kwa ishara ya kichwa kisha anapeana mikono na Sharifa huku wote wanatabasamu na kukumbatiana. Ustadh Said ni mwenye furaha kuona Sharifa na mkewe wanaelewana. Amina anaamrishwa kumsindikiza Sharifa huku Ustadh Said na mkewe wanarudi kuketi kwenye sofa. Sharifa alikuwa kaufuata msamaha na maelewano, hivyo alikileta na chakula ili kuonyesha hana kinyongo. Aliyakubali makosa yake na hata kumsamehe Bi Arafa kwa pale alipokosewa. Huyu Umar atakuwa kaenda wapi? Saa 2 sasa inaelekea bado hajarudi. Ustadh Said anawaza. Umar atarudi mume wangu. Ila mbona umemsifia Sharifa namna ile tena mbele yangu? Hivi unanichukuliaje wewe mwanamume lakini? Bi Arafa wivu umemjaa. Samahani mke wangu, sijasema kwa nia mbaya na haitajirudia. Eat It. Nje ya ule mgahawa mkubwa, bado Umar kasimama. Simu yake imeisha charge. Betri yake inaonyesha asilimia 3 pekee. Pale pale aliposimama linasimama gari kando yake. Anashuka mwanaume wa makamo ya babake. Kavalia suti nyeusi, viatu vyeusi vya bei ghali na mkononi kaubeba mkoba wenye rangi ya kahawia. Umar anamtazama yule mwanamume mpaka anavyopotelea ndani ya mgahawa. Bado Lucy hajafika. Umekiona kigogo hicho? Pesa imelala pale. Bwana we, wanamuita Prince Don. Umar anasikia sauti za vijana wawili waliokuwa wamekaa chini ya kivuli kando ya maegesho ya gari pale nje ya mgahawa. Ila hili jina Prince Don kwake si geni. Anaamua kuwasogelea wale vijana wawili. Anawasalimia kisha anawauliza, hivi ndugu, huyu Prince Don atakuwa hana jina jingine mbali na hilo? Atakosaje jina mzee? Yule anaitwa Kennedy Kennedy, kaka mkubwa wa Michael Kennedy. Mmoja wa wale vijana anamwelezea Umar. Ndio yeye Kennedy Kennedy, asanteni ndugu. Umar utasema alikuwa kwenye harakati za kumtafuta Kennedy kwa jinsi alivyojawa na furaha. Kennedy ndiye mmiliki wa mgahawa wa Eat It na pia ni kaka mkubwa wa Michael. Alisoma shule moja na Ustadh Said wakiwa msingi na ni rafiki mkubwa aliyemsaidia Ustadh Said wakati ambao Ustadh Said alipitia changamoto nyingi shuleni. Umar anajua vizuri historia ambazo aliwahi kuelezewa na baba yake. Leo hii amemuona Kennedy.
Hamu imemjaa ya kutaka kumsogelea, hivyo anaamua kuingia ndani ya ule mgahawa. Usikose kufuatilia sehemu ya 10 ambayo ndiyo sehemu ya mwisho ya simulizi hii ya Daku.